Yo, bana, niaje, mimi naitwa Mr. JU6R Justin Cookers, hii hapa ni Impact Nation. Leo background kama imekaa tofauti kidogo. Tunaendelea kufanya marekebisho na tunaendelea kutengeneza studio yetu ili iweze kuwa bora na bora na bora zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo nakushukuru kwa kuendelea kuwapa na kushukuru kwa kuendelea kutazama video. Inakuwa ni mpango mzima. Kama umesubscribe, umebonyeza like, inakuwa ni mpango mzima. Weka hiyo notification, video kama hizi utakuwa unaziona kila ambapo tunakuwa tunaziweka na utakuwa wa kwanza. Remember that. Upande hapo unaomuona anaitwa Sauce. Tutajua kirefu cha hiyo Sauce, lakini pia huyu ameonekana kwenye video nyingi kinoma noma. Sasa cha kufanya, let's roll that intro, alafu tukirudi tunakuja straight away na Sauce.
This is Top Urban Show. Only and only here. Impact Nation. Subscribe now. Impact Nation. Online Media. Enjoy.
Eh bana, haina noma. Tumerudi tena baada ya intro. Nilikwambia niko na Sauce na huyu hapa ndo Sauce. Eh bana, kwa jina aje?
Yeah, bab kubwa man, Cookers, bab kubwa man.
Mzuka. Mara ya kwanza nakutana na wewe ilikuwa ni location tunashoot video na ukafanya maajabu sana kwenye ile video, lakini nataka tuanze kwanza na Sauce.
Yeah, absolutely. Yeah, absolutely. Yes, yes.
Yani hilo jina limekaa kama la kwenye jeshi hivi, unajua kuna FBI, kuna vitu vingine kama hivyo. Sasa SOS Sauce limekujaje hilo jina mzee wangu?
Absolutely. Yes. Yeah, hili jina la Sostenes ni jina langu kabisa, nimepewa na wazazi wangu kabisa, na kwa kirefu kabisa linaitwa Sostenes.
Sostenes.
But unajua Tanzania kila kitu wana make it short. Everything, even if you know name is short, they make it more short.
Okay.
Kwa hiyo kwa tangia nilivyokuwa katika makuzi yangu yote, hili ndio jina langu ambalo liko kwenye certificate zote, school, everything is Sostenes Magufwa.
Okay.
Lakini watu wote wananiita Sauce. Wanafanya short, wanakata short, wanaita Sauce, wengine wananiita Rasta, wengine like that Magufwa, inakwenda like kama hivyo yani.
Hivi hizi nywele hizi zina muda gani kwanza umeanza kuzitengeneza kwa rasta?
Hii sasa hivi unaenda mwaka wa 8.
Mwaka wa?
Mwaka wa 8. Sijawahi kupitisha kitana hapo juu. Mwaka wa 8.
Haujawahi kukutana na mbishe mbishe zote za polisi au nini au nini au labda ukapata ugonjwa maana inabidi anyolewe?
Yes. That threatening I get a lot. Unapoishi Arusha vitu kama hivyo huwezi kuviepuka sometimes.
Okay.
Unaweza ukawa uko na crew, una hang out na washikaji afu ikatokea vitu kama hivyo mkaenda polisi. Lakini nimeface vitu kidogo kama hivyo kwenda polisi kwa kesi ndogo ndogo hizi za washikaji, vitu vidogo vidogo, lakini haikuwa serious za kwenda kunikata nywele zangu.
Okay.
Yeah.
Sasa mtu anakuambia sasa hivi baada ya miaka 8 bwana, so shilingi ngapi nikupe uweze kukata hizo nywele uwe clean?
Never, never baba. I'm clean. I'm already clean here. Nywele sio uchafu. Nywele sio uchafu. Rasta is style. Other people Rasta they use like a spirit.
Kuna watu wanahisi sasa kwamba mtu akishakuwa na rasta anakuwa sio clean, anakuwa anakula mabange.
Yes. Hapana, hapana. Hiyo mimi naweza nikasema ni mentality ya watu kutokana na wanavyo discuss na watu wanavyopenda kumjaji mtu. Unajua Tanzania inafikia kipindi sometime mtu anaweza kumjaji mtu kwa wewe ulivyokuwa tu. Unaweza kawa ukaja hapa kuka kwa jinsi ulivyo hivi mtu akakujaji like the way you are, but inside is not like the way you are, like the way they think. Unaweza kawa uko tofauti, uko na vibe tofauti, uko ni mtu poa sana, lakini kutokana na ile image ambayo long time people walishaiweka na tulishakuwa tukishajua kwamba rasta ni uhuni. Mtu mwenye rasta ni mtu anayevuta bangi, ni mtu anayefanya vitu vibaya, lakini sio kweli. Lakini I mean nowadays watu wamebadilika sana, wanaangalia rasta ni kitu kama ni kama style, mtu anavyonyoa upala, mwingine akiacha afro, mwingine akiweka rasta, inakuwa hivyo na imekwenda vizuri. Naona hata kwenye nchi yetu sasa hivi watu wanachukulia rasta ni kama style, sio kama kitu kibaya tena.
Okay, mtoto wako sasa anakwambia mimi bwana nataka ninyoe kiduku.
Yes.
Utakubaliana naye au utamwambia inabidi uwe rasta kama?
Hapana kabisa. Kwa mtoto wangu nitamwacha mtoto wangu awe huru katika hii dunia, aweze kuchagua chochote anachoweza kufanya.
Okay.
So kwa kuwa mimi baba yake labda napenda music au napenda rasta na nimeweka rasta katika miaka yote na ninaishi katika hii na siwezi kukata leo wala kesho na wala sifikirii kabisa kukata hizi nywele zangu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo siwezi kumpangia yeye anachotaka kufanya nini. Kama akitaka kuweka afro is okay. Kama akitaka kukata aweke kiduku, apige unga, fine. Kila kitu kitakuwa poa.
Okay, sawa. Kuna uteuzi hapa wa Rais Mama Samia.
Yes. Yes.
Bana, nataka huyu Sauce akawe kiongozi sehemu fulani. Tuliona mbunge ametolewa juzi kwa ajili ya mavazi tu, na sijawahi kuona viongozi ambao wanakuwa wana rasta au wana nini.
Yes.
Huyu amna kiwango yote ya hela ambao unaweza ukampa katoa rasta, lakini kuna uteuzi huu hapa, sasa unatakiwa uende sehemu fulani. Uko tayari kupokea uteuzi ukate ama?
Kwa mimi nafikiria kwamba ingekuwa vizuri sana kumteua mtu special katika sehemu husika, katika sekta husika, kwa knowledge alionayo au experience alionayo, kuliko kwenda kumfata mtu kutokana na yeye jinsi alivyo, appearance yake, kwa sababu kwamba tumekuwa katika system ya ukoloni. Tanzania we get independent through this colonialism, British. Lakini taingia hapo hatuja change sheria zetu sisi wenyewe. Kama tumeshapata uhuru sasa, tu change sheria zetu tuishi kama sisi wa Afrika wenyewe. Umeona, tumechukua zile zile sheria za wakoloni na tukaenda nazo leo hii. Lakini tukienda abroad kwao kule tukiwafuata, unakuta kwao mtu alienda serikalini ana rasta, amesuka, ana tattoo na kila kitu anafanya. Kwa sababu kile mimi na imani sio culture as a culture, hii ni ile mtu anavyotaka yeye kuwa. Kwa sababu huwezi kuishi katika kila mtu aishi kwenye culture tu. Sababu hatuwezi kusema wote tuwe kama Masai. Masai nao tunaangalia nao ni culture wamemove. Wapo wanaishi polini na wapo ambao wamebadilika, wapo town wanauza mining here, wanasukuma magari makali, wana majengo makali, lakini kuna Wamasai bado wanaishi kwenye nyumba za udongo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi ningesema kwamba katika hii government yote kwa ujumla wampe mtu nafasi husika kwa uweledi wake alionao, sio kwa ajili ana rasta au kwa sababu ana tattoo au kwa sababu ana nini, kwa sababu hapo tutakuwa tujengi.
Sure. Sure. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, ulifanikiwa kuona picha yule dada aliotolewa bungeni, yule mbunge?
Yeah, absolutely.
Wewe kwa macho yako na kwa maono yako ulionaje? Ilikuwa ni sawa?
Mimi nimeona yuko sawa. Mimi nimeona yuko sawa kwa sababu kuna wabunge wengine wako mule ndani wamevaa, kuna picha niliona baadhi pale, kuna Halima Mdee walikuwa wamevaa trouser, wapo wabunge wengi wanavaa trouser na sikuona kama ile trouser imebana sana kiasi kwamba labda ina madhara makubwa sana kutokana na tamaduni walivyokuwa wanazielezea kwamba amevaa labda kinyume haipo kwenye maadili. Lakini mimi naona kwamba tuende na dunia ndio hivi inabadilika. Vitu vingi vinabadilika, utandawazi umekuja mwingi. Unaweza kumkataza yule mbunge wakati nyumbani kwako wewe mwenyewe mtoto wako anavaa the same thing, au anaweza akavaa vibaya kuliko vile. Kwa hiyo tunapokwenda tuangalie kwamba huu utandawazi unapokuja tuweze kubalance katika hali gani, isije katuharibia sana na tuende nao vizuri, lakini sio kusema kwamba ati kuvaa suruali mbaya.
Wanafikiri kwa mavazi kama yale ambayo anaweza akamtoa mtu bungeni, kwa mavazi kama yale, sitakuwa ni ngumu sana kwa mziki wetu sisi kuweza kuvaa mavazi, kwa sababu tunaona kila siku kuna miziki inafungiwa, labda watu wanafanya mashow wanafungiwa, na ukiangalia mavazi yao, yani pengine anaweza akawa ameenda mbali zaidi ya ile vazi la huyu mbunge. Kama tumefikia kuban vazi kama lile hivi, wewe unafikiri kwenye mziki hatuwezi kuwa na haiwezi kuwa ndo chanzo ya kuweka hizo sheria ngumu zaidi?
Absolutely. Hiyo ni chanzo. Hiyo ni chanzo ambayo ina spark itakao kwenda kuwataki watu wengi sana katika mambo yao wanayofanya kijamii, kwa ajili ya watu wataenda kuwanyoshea kidole kwa jinsi wanavyofikiria wao. Kwa sababu kwa yule mbunge, mimi sidhani hata kama kwa mumewe, kama na mume au alivyotoka kwao, kama aliambiwa kwamba baba umevaa vibaya. Nadhani kwa alikuwa yuko fresh, na hata alivyoingia pale alikuwa yuko fresh, lakini kuna mbunge mwingine alisema yule tu ndo amevaa vibaya. Kwa hiyo ni mmoja, unaweza kuona ni mmoja au wawili, au ni perspective ya watu ambayo inaweza ikaja kuwa sasa kama ndo judgment. Kwa hiyo kama mimi napenda kama ingekuwa kwenye swala la mziki, kama ni swala la bungeni, kuna sheria za bunge. Lakini kama mziki, I think mziki una wigo mmoja mkubwa sana. Kuna mtu mwingine anaweza akatumia mavazi kufikisha ujumbe, asiimbe. Na kuna mwingine akaimba asitumie mavazi akafikisha ujumbe. Kwa hiyo kwenye tasnia ya music iko pana sana, naomba ungeiacha iwe hivyo pana, kwa sababu kila mmoja artist ana mbinu zake tofauti na njia zake kufikisha ujumbe kwenye jamii.
This is Top Urban Show. Only and only here. Impact Nation. Subscribe now. Impact Nation. Online Media. Enjoy.